Elsewhere, transport was on Thursday paralyzed along the Nairobi-Sagana-Karatina highway as angry coffee farmers staged protests over what they termed as poor pay for their produce. The irate farmers from Ragati and Ngugi Ini factories disrupted transport for 4 hours, accusing Kibirigwi Cooperative Society management over poor payout rates. They also accused the management of embezzlement of their funds, calling for an audit.
Tuko na hasira kama wakulima wa Ngogoini. Tumetolewa rate ya kahawa ambayo tumengojea miezi 4. Tulikuwa tunaingojea mwezi wa 4. Sasa ni mwezi wa 7, karibu mwezi wa 8. Tumekasirika sana. Sasa tunasema kahawa ya Ngogoini ni quantity, sio quality. Yeye ndiye broker mkubwa wa kahawa ya wizi. Na sasa tunataka huyo mtu atolewe na tuchague wengine wenye wako na uwezo wa kuongoza watu wa Ngogoini.
Leo imekuwa tu ni demonstration peaceful. Hakuna kuharibu vitu za watu. Sisi tumekuja hapa tusikizwe na waheshimiwa wetu tuliowachagua. Wasikie wa Murango ni wewe tunataka utusikie kwa sababu hawa watu wametufinyilia kutufinyilia kabisa. Tuko nyumbani juu ya school fees hatuwezi lipiwa, wazazi hawana kitu.
Tumekuja hapa ndio viongozi, hata kama ni Riggy G asikie hii maneno, ajue hatujafurahia na aongee, sababu yeye ndiye mtetezi wetu.
Thank you for choosing KTN News Center. There's still more to come after this break.